Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-kafirun wa ja'ala min ba'di ulama'i 'amilina wa a'immata mujtahidina wa fuqaha'i al-ahkami al-hafidhina wa muhaddithina lil athari al-hamilina wa du'ati ila al-huda da'ina wa 'anil batili munfarrina fahaula'i jami'an hum hamalatu hadha ad-dini wa warathatu an-nabiyyun. Ya sayyidi rusul tibi nafsan bi ta'ifatin ba'auni ila Allahi arwahan wa abdanina qaddamuni safinata fama dhallu wala wafanu wa kaifa wala waqd ihtaruka rabbana a'dhu darabatahum lilladhina man damihim wan nasi nad'am nasru lillahi mujabbina wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'd. Amma baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kila la kheri, kutuwezesha tukafika katika chaneli yetu hii ya New Nuru Cinema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa uhai na uzima, na kwa wale ambao wanasumbuliwa, wagonjwa, wenye maradhi mbalimbali, wenye mitihani mbalimbali, basi insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaponye katika maradhi yao, awaondoshee mitihani yao, awaondoshee matatizo ambayo wanayo katika ulimwengu kwa ujumla. Alhadhiruna, wale ambao mnafuatilia vipindi vyetu leo, katika vipindi vyetu hivi tutaelezea kidogo jambo hili adhim sana, na kila mtu atambue, kwa sababu katika jambo hili sidhani kama kuna mtu ambaye alisalimika juu ya mitihani kama hii. Ikiwa umesalimika wewe, basi mtoto wako atakuwa yumo katika watu ambao waliopata madhara katika madhara ya aina mbalimbali. Kwa hiyo nikisema hivyo, basi ujue wewe kwamba likikuwa limekupata wewe au likampata mwingine au likampata wa familia au likampata ndugu yako au likakupata wewe mwenyewe, basi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ujue ni jinsi gani la kulitatua, lakini kwa njia zilizokuwa sahihi, ambazo njia zile huenda zikaleta mitihani baadaye ikiwa utafata njia ambazo zilizokuwa sio sahihi. Leo tunapenda kuzungumzia uchawi wa chomozi, Kiswahili uchawi wa chomozi au an-nushra Kiarabu, lakini Kiswahili ni chomozi. Manake watu wengi ambao wamefanyiwa masuala ya kichawi au masuala ya sihar au masuala ya kurogwa au masuala ya kutupiwa majini au masuala labda kwamba katika maisha yao labda wamezungukwa na uchawi au labda waliwahi kurogwa labda au waliwahi kutupiwa hasadi za kichawi. Kwa hiyo sisi tunaita kwamba wale wamefanyiwa sihr nusra, uchawi wa kuweza kwamba umeingia ndani ya mwili. Kwa hiyo baadaye baada ya kuingia wakaweza kuutoa ule uchawi kwa kutumia njia zilizokuwa sio sahihi, na ndio maana ukaweza kubakia. Yaani mtu anajitibu miaka 5, mtu anajitibu miaka 10, anajitibu miaka 20, anatoa uchawi. Utamsikia bana, mimi nimekwenda kwa shekhe huyu, mimi nimekwenda katika visomo hivi, mimi nimekwenda kwa mtu fulani, labda mimi niko Ulaya, labda huko nimemtafuta shekhe fulani, nimemuona labda katika YouTube, labda nimemuona. Yani anajaribu kutoa uchawi, ile nusra ambayo anayo ndani ya mwili akaitoa kama anavyojua yeye, pasina kujua kwamba mtu anapopata madhara ya kichawi, taratibu za kutolewa uchawi, basi kuna taratibu maalum ambazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza, na ndio maana sisi tupo hapa kukuelimisha wewe kwamba unapopata madhara yoyote, aidha haya yanayozungumzia ya uchawi, uchawi kuutoa kwa uchawi ni tatizo. Uchawi hautolewi kwa uchawi. Manake mtu anapokuwa amefanyiwa uchawi hawezi kuutoa ule uchawi akatafuta mchawi ili amtoe uchawi. Nieleweke vitu viwili kwamba unapofanyiwa uchawi au unaporogwa au unapokuwa umefungwa labda uchawi, labda umetegwa tego la uchawi, labda unaumwa maradhi ya kichawi, labda ukapigwa hasadi. Kwa hiyo ukatafuta mtu mchawi labda au unakusudia mganga au mshirikina akatumia njia za kuondosha ule uchawi au njia za chomozi. Manake mada yangu hii tutaandika chomozi za uchawi. Kwa hiyo akachomoa ule uchawi kutumia njia za uchawi. Ili jambo ni haram Na tuangalie, je, huu uchawi wa nusra unakuwa vipi na jinsi gani ya kuuchomoa, ili mradi kwa kila ambaye amepata madhara haya ya uchawi wa an-nusra kwamba aweze kujua kwamba njia sahihi, kwamba mimi nilikosea, labda nilipita njia kadhaa kuuchomoa uchawi na ndio maana hautoki. Sababu kuna siri katika uchawi wa nusra. Yaani mtu mwenye uchawi anapohangaika kuuchomoa ule uchawi kwa njia ambazo sio sahihi, basi mara nyingi sana inakuwa ile sihiri haiwezi kutoka katika njia ile, kwa sababu kwanza kuna mambo matatu. Jambo la kwanza, unamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sababu utakuwa kwanza unaendeleza ile shiriki kwamba unakwenda kwa mganga, unakwenda kwa watu, labda watu wale unaweza kutoa uchawi katika njia ambayo sio. Jambo la pili vile vile kwamba ile sihiri unaipa nguvu, maanake unaipalilia, kwa sababu yule shetani ambaye labda katumwa ndani ya mwili wako au yale maradhi ambayo labda umepewa ya uchawi, labda kurogwa au kufungiwa kazi, maisha, labda mitihani ya maisha mbalimbali, huko unateseka na maisha katika mji ambao unaishi, katika nchi ambayo unaishi, huko upo Ulaya, huko upo Asia, huko sehemu yote unateseka, kwamba wewe unahangaika kuutoa ule uchawi, lakini jiulize, kwa nini ule uchawi hautoki? Hapa ndo tujue kwamba kwa nini hautoki. Basi ujue kwamba kuna njia ambazo wewe unazopita sio sahihi, ambazo njia zile zinaweza kuondosha ule uchawi. Na ndio maana tukasema tupo hapa kukuelimisha wewe, kukutafutia njia wewe ambaye unateseka na hili jambo, ili mradi kuweza kujua kwamba mimi naweza sasa kufanikiwa katika jambo hili kwa kumuelekea Allah katika njia ambayo Sheikh Salum leo ameieleza, na njia hii nimtafute Sheikh ili mradi anipe njia hiyo tuweze kupita, kwa sababu labda nishateseka miaka 10, shangaika miaka 15, shateseka miaka 30, bado nateseka na uchawi unanifuata, unatolewa unarudi tena, jini anatolewa unarudi tena, matatizo hayeshi katika pigo kila siku, mambo nahangaika, natupa pesa. Kuna watu leo wangekuwa wana uwezo labda wa kutengeneza mpaka maghorofa manne, au wakachukua majumba, wakawa na magari, wakawa na kila kitu katika maisha, lakini wamefilisika sababu wakienda hapa wanaambiwa bwana we, uchawi huo unatoka, lete kitu fulani, lete mbuzi, sijui tuchinje, tufanye kitu gani, itabidi tufukie kaburini. Anakwenda huko anaambiwa uchawi huo uvae pete, sijui pia uchanjwe. Yani kuna mambo ambayo yanafanyika. Sasa ule uchawi hauwezi kutoka katika mliko. Nisikilize vizuri, ili mradi ujue jinsi gani ya kujitatua kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala Ibn Qudamati rahimahullahu ta'ala, anasema Ibn Qudamati radhi na Mwenyezi Mungu zimfikie juu yake, ama man yuhalla as-sihr, ama yule ambaye atataka kuutoa uchawi, kasharogwa huyu, tujue kwamba huyu tayari kasharogwa, kashafanyiwa uchawi, anateseka na maradhi, labda yupo kitandani, labda yupo kalala kitandani, labda anateseka na maisha tu ya uchawi, usiku anaota mandoto mabaya, labda uchawi unampata katika maisha yake. Fa in kana bi shay'in min alqur'ani, ikiwa uchawi huo ulitolewa kwa kutumia labda Qur'ani, ambayo maanake sharti Qur'ani nayo inatumika matumizi gani? Anasema kwamba ikiwa ulitolewa ule uchawi kwa kutumia Qur'ani, yani labda alipata visomo labda na visomo vile vikaenda vikawa havina shubuhati, maanake kuna visomo ambavyo vinaingizwa vitu maalum, mtu anasoma Yasin, Yasin wal Qur'anil Hakim innaka la minal mursalin, halafu mwisho anakuambia vunja nazi. Ina maana hiyo hapo Qur'ani sasa haiwezi kusema kwamba hii Qur'ani ikamtoa uchawi, sababu Qur'ani ile imeingizwa na shubha mbalimbali, kwa kuna vitu viliingia pale. Labda mtu anafanywa visomo labda wiki moja, wiki mbili, lakini ndani ya visomo vile wale mabwana wakawa wanatumia majini, labda wakawa wanatumia zile Qur'an labda kuzifanya kama wanavyotaka wao, yani hawana ule utabibu wa Kiislamu, ule uraki mkubwa kabisa ambao na ile elimu ya kutibu majini, ya kutibu ule uchawi wakawa hawana, lakini wao wakawa hawajui, kwa sababu labda uko Ulaya, labda uko Marekani, labda uko Asia, labda uko Arabuni, unaona tu kwamba mimi na mmempa mtu fulani ananifanyia kazi ya kutoa uchawi, kwa hiyo anaweza kunifanyia kazi. Hapana, lazima uangalie kwamba Sheikh anasema yuhalla sihr, uchawi unachomolewa. Fa in kana bi shay'in min alqur'ani, ikiwa labda katika kuchomolewa kwake labda ilisoma ruqya majhuratan shar'i, ikasoma ruqya labda ambayo haina shubuhati, akafanyiwa zinguo maalum ambalo Mtume kalitaja, labda kuna vitu Mtume kasema tadawi, fanyeni dawa, habati soda shifaa min kulli maradhi, majani ya mkunazi labda Mtume katuelekeza labda tuyachukue tuyatwange tuyatikishe, alafu tupige baina ya alhadraini, baina mawe mawili, labda mtu yule akoge, yani zile sheria za kutoa ule uchawi, basi anasema la ba'si fihi, hakuna shaka kwamba hapo tayari atakuwa amefata tiba za kutoa hiyo nusra au uchawi. Au bishaiin min dhakari wal aksami au alkalam alladhi la ba'sa fihi, au akafanywa chochote kile ambacho kimethibiti kwamba ule uchawi utatolewa au utamtoka mtu yule au utamtoka maradhi yale au ule mtihani utamtoka, ikiwa ni maneno tu. Manake Kama mtu Qur'ani haijui, hata maneno tu ya kumuomba Allah, ya Rabbi, namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mja huyu ana matatizo ya kichawi, Mwenyezi Mungu mbatilishe uchawi umtoke. Ni maneno kalaman la basa fi, hauna shaka. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani akasema watu ambao wamefanyiwa sihar au wamerogwa au kuna mitihani, basi Mwenyezi Mungu anaweza kubatilisha uchawi. Unaweza kumsomea hata inna Allaha sayubtilu, inna Allaha sayubtilu walau mara 100 na mambo mengine mengine. Hapa la basi, hakuna shaka ndani yake. Fala ba'si fihi wa in kana bi shay'in min as-sihr, lakini ikiwa kutolewa uchawi, yani mtu akitolewa uchawi kwa kutumia vitu vya kichawi, nieleweka vizuri. Ikiwa mtu atatolewa uchawi kwa vitu vya kichawi, kwa mfano kaenda kwa mganga au kaenda kwa mwalimu au kaenda kwa mtabibu, mtabibu yule akamwambia mimi nimerogwa, labda usiku labda napigwa chale, labda usiku na wananijia watu wananiambia tukakwange, usiku labda naota ndoto mbaya. Akamwambia yule mtabibu akamwambia, basi wewe unahitajika utolewe uchawi kwa namna kadhaa. Kwa mfano, lete kuku tumtoe jini, tutoe uchawi. Lete labda damu ya mbuzi tuikate kichwa, alafu wewe utakunywa damu, au labda hebu tukuchanje, tukupige chale labda katika mwili wako, au labda uende baharini ukakoge siku 7, alafu baada ya kuoga siku 7 uje kwenye pango tutoe uchawi, usemeshe mizimu. Hizi nakupa mfano tu wa njia hizi, ni mfano, lakini kuna mengi ambayo watu wanayafanya zaidi ya haya ya kumkufuru Mwenyezi Mungu ili kutoa nini? Uchawi. Kwa hiyo wanayafanya mambo mengi. Wa in kana bi shay'in min as-sihr, ikiwa uchawi unatolewa kwa vitu vya kichawi, faqad tufaq Ahmad bin Hanbal anhu la ba's, basi Imam Hanbal anasema kwamba hapa haitosihi, kwamba ule uchawi hautotoka katika njia hii, na hii itakuwa ni njia mbaya kabisa ambayo njia ile inamkera Allah subhanahu wa ta'ala. Qala al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala, akasema Imam al-Hafidh Ibn Hajar radhi Mwenyezi Mungu zimsikie juu yake, wayajibu an qawlihi nabii sallallahu alayhi wasallam, na Mtume siku moja alisema kwamba an-nusratu min amali shaitani, an-nusratun nusratu min amali shaitani, kutoa uchawi au chomozi au kuchomoa uchawi kwa njia ambazo za haram, basi ni kazi ya shetani. Na ndio maana hata kule kwetu Zanzibar baadhi ya waganga, baadhi ya watu wanachukua pembe, mtu anachukua pembe ile pembe ina jini na ina vitu, kwamba nyumba yako labda ikiwa ina vitu vya kichawi, anakwenda yule jini anakwenda ana ramani yake, maanake anakwenda kichwa kwa kichwa. Wallahi alazim, ni katika jambo baya sana kumkera Allah subhanahu wa ta'ala. Au mtu labda anaweza kuwa amepata matatizo ya kurogwa, ametupiwa nuksi, mwili wake umefungwa, hana maisha, lakini anaweza kwenda kwa mganga akaambiwa labda nenda kalale na mwanao wa kumzaa, au nenda labda kamuingilie mama yako, au nenda labda sehemu fulani, nenda kauue mtu fulani, utapata kutolewa uchawi. Subhanallah, yani kuna vitu ambavyo vinafanyika, vitu vile vinakuwa vya haramu na vya ukatili kabisa. Hasa mtu kwa vile imani yake imempelekea kwamba akafanye mambo yale ili ataweza kupoa, ili matatizo yatamuondokea. Subhanallah, watu wanakwenda kukesha makaburini, watu wanakwenda kukesha kutafuta mambuzi, watu wanakwenda kukesha katika mapango, watu wanakwenda kukesha katika maeneo mbalimbali ili wapate, wanasema kwamba wapate ile masi iweze kuondoka, au wapate nusra katika ile mitihani ambayo wanayo, washangaika. Ndugu yangu, na kueleza na kulilia sana ndugu yangu ambaye unafuatilia channel yetu ya Nuru Cinema, uchawi hautoki katika namna hiyo. Na leo ndio maana nimeweka namba yangu ya WhatsApp hapo kwamba sasa hivi unatuangalia, hebu tutumie message. Sasa hivi unatuangalia, tutumie message na namba hiyo hiyo, tuma message sasa hivi. Tutaweza kukujibu jambo lako kwa haraka mno, kwa kadri utakavyotuma message, kwa sababu labda unaweza ukaeleza mimi shekhe, nishafanyiwa hayo na yote nimeyafanya na bado sijatoka katika uchawi. Kwa namba yangu hii ya WhatsApp ambayo inapita, naweza kukujibu message haraka, kwa sababu sasa hivi tupo live hapa. Kwa hiyo naamini kwamba tutakujibu message yako wakati huu. Labda wewe unaishi Marekani, unaishi Ulaya, labda ukaona usiku asubuhi. Kwa hiyo hapo hapo ukitizama wewe tuma message, mwambie shekhe, nimeona, unaweza kunisaidia katika hali gani katika jambo hili, na mimi nimeteseka sana, nimepoteza pesa nyingi sana, na kama kutolewa vimetolewa vitu vingi. Na mtu mwingine kabisa katika hii nusura ya uchawi wa chomozi, mtu anaweza labda akawa ana vitu vinamtembea katika mwili, lakini akaenda kwa mganga mshirikina, mshirikina akamwambia basi itabidi tuvitoe. Ukatolewa labda misumari subhanallah, ukatolewa spana katika mwili, ukatolewa viwembe. Hebu jiangalie binadamu, wewe kweli katika akili yako unaweza kutolewa msumari katika mwili wako? Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi. Na watu wanatolewa misumari, unatolewa herizi katika miguu, unatolewa vitu katika miguu. Ndo nusra yenyewe kwamba mtu anachomoa uchawi kwa kutumia uchawi, anachomoa sihra, alafu wewe hofu anasema Ayuni mutabassira, yani macho yako yanazibwa ili mradi kuamini kwamba kile unachokiamini kwamba kweli bwana mimi nimetolewa. Tena angalia Ibilisi alivyokuwa mbaya kwamba mtu anaweza akatolewa misumari, akatolewa labda akatolewa herizi, akatolewa kuna watu wanatolewa mpaka pete mdomoni, akatolewa labda vitu ambavyo kavila, akatapishwa uchawi. Subhanallah, akawa mzima. Kumbe shetani yule yule ambaye rafiki yake yule yule aliyemtoa ule uchawi anamwambia basi, ehe, jambo letu limetiki kabisa, ushamtoa vile vitu, mimi nakaa pembeni na muache na uzima wake huyu, ili aamini, ili baadaye tumpate tena, nitarudi tena, alafu nitasema vile vitu havijatoka, kuna vingine, alafu we mganga utaitwa tena, ile mradi kufru tuijengee mazingira. Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ni katika mambo ambayo haya leo makubwa kabisa. Kwa hiyo tuma message sasa hivi WhatsApp, tuma message katika namba hiyo, ili mradi tukujibu message yako, tujue tunaweza kusaidia vipi katika hili jambo ambalo mimi naelezea. Kwa hiyo Mtume akasema anusratu min amali shaitani, kwamba uchawi wa chomozi huu wa kuchomoa kupitia njia sio sahihi ni katika kazi ya shetani. Biannau, sababu isharatun ila asliha, asili ya ishara katika mambo haya, faman qasaddaha biha khairin kana khairan wala fahuwa sharri, lakini mtu anaweza akakusudia jambo lile la kheri, lakini kumbe jambo lile likawa shari ndani yake, na maana akafanya kuchomoa ule uchawi chomozi, lakini chomozi ile ikawa ni ya shari. Qala, akasema walakinna yuhmal an takuna nusrata nawani, hizi aina za chomozi hizi zipo aina mbili. Sikiliza vizuri, aina za kuchomoa uchawi zipo aina ngapi? Nusra ziko aina mbili. Yani mtu ambaye labda leo yupo kitandani ananisikiliza, au leo kateswa na mateso ya kichawi, yupo katika mji mbalimbali, yupo katika nchi mbalimbali. Kwa hiyo ajue aina mbili za kuchomoa uchawi. Basi aina ya kwanza, wa hadha walakin yuhmal an nusratu nawani wa hadha sawabun fa inna nusratu nawani. Aina ya kwanza an-nusratu al-muharrama, nusra iliyoharamishwa, yani nusra iliyoharamishwa. Hapa ndo hii nusra ambayo naielezea, ambayo nusra gani? Yani ni chomozi ya aina gani au uchomoaji upi? Kiswahili cha kawaida twende, uchomoaji upi wa sihri ambayo imeharamishwa? Waya nayo hala sihr bisihr, kuchomoa uchawi kwa kutumia uchawi. Yani mtu anachomoa uchawi ndani ya mwilini kwa mtu kwa kutumia uchawi. Kwa mfano, anaweza kamtuma jini aende katika mwili wa mtu akachomoe uchawi. Anaweza kaliagiza jini liende katika nyumba ile likachomoe uchawi. Anaweza yeye mwenyewe akenda akatumia majini yake ya kichawi kumchomoa mganga uchawi. Naeleweka vizuri, akatumia uganga wa kichawi kumchomoa mtu uchawi. Kwa hiyo anasema hii muharrama, hii ni aina ya kwanza ambayo imeharamishwa. Mimman isti'ana bishaitani, kuna watu wanatumia majini, wataqarraba ilayhim, na wanawakaribisha majini, walithi'athahum bihi wa irfahum, na wanawanyenyekea wale majini kwamba bwana wewe nenda pale mgonjwa wetu yule anaumwa bwana, wewe ndio uliomtia maradhi, wewe ndio unaweza ukamponesha, hakuna anaweza kumponesha huyu isipokuwa wewe. Yani subhanallah, lillahi alwahidul kahar, Allah peke yake ni mmoja. Wa idha maridtu fahuwa yashfin, Nabii Ibrahim anasema na nikiugua namuomba Allah, lakini kwamba mtu atakuwa anakwenda kunyenyekea mashetani, kunyenyekea majini, ili mradi mgonjwa wake apoe au mtu wake apoe au yeye mwenyewe apoe. Ina maana hapa anamkufuru Allah wa irsadihim, na anatekeleza imani ile ambayo anayo. Wali'alla hadha nawi, na hii ni nawi kubwa, huwa almaqsudu biqauli nabii sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana Mtume akasema an-nusratu min amali shaitani, chomozi za aina hizi ni kadha mashetani. Wa kaifa yajuzu hadha an-naw'i min an-nusra, vipi itaweza kujuzu uchomozi wa aina hii ya uchawi? Haiwezi kujuzu kuchomoa uchawi kwa kutumia uchawi, hakutumia uchawi. Wakad naha an-nabii sallallahu alaihi wasallam, wakati Mtume ametukataza katika kuchomoa uchawi katika njia hii, fi ghairi ma haditha min adh-dhahabi ila sahara, kwa mfano kwenda kwa wachawi wakachomoa uchawi, dhahabi ila sahara, walkahin, na makuhani wapiga ramli, waangalizi wa ramli, wale watu washirikina ambao watakuchomoa uchawi. Hawa ni watu hawafai, tafuta watu sahihi wa kuweza kuchomoa ule uchawi katika mwili. Walqahin, na makuhani, wa baina anna man saddaqahum faqad kafarna, na wale wote ambao unawasadiki kwamba wewe wanaweza wakakutoa uchawi. Kuna watu wanaamini kwamba labda nikienda kwa mtu fulani, nikienda labda kwa mtu fulani atanitoa uchawi kwa sababu labda ana kubuli fulani anaweza kutoa uchawi. Hapana, kubuli yake Allah peke yake subhanahu wa ta'ala. Sisi ametuambia tuombe, labda pengine huna njia.
Labda hujajua njia za kuomba. Kwa hiyo sisi tutakupa taratibu za kuomba dua au taratibu labda za kukusaidia katika hali ambayo ipo, na labda ukiambiwa basi toa sadaka kiasi fulani, labda toa sadaka hivi, hili ni jambo katika tiba kusaidiana katika hali hii inajulikana limo. Lakini ndio maana nikasema kwamba wewe labda unasumbuliwa na haya, namba yangu inapita sasa hivi, tuma message, sababu labda lilikugusa hili na unalo na bado unateseka nalo katika maisha, la kusumbua, la kutembewa na vitu, la kurogwa, la kutupiwa majini, kutegwa katika maisha, mambo yanaharibika, ukaweza kutoa hii nusra uchawi ambao nakwenda kuelezea. Lakini la pili, anusratu, la pili hilo la kwanza la kutoa uchawi, lakini nusra ya pili, nusra aina gani? Wathani ya pili, anusratu birruqya. Kuna nusra ambayo leo naielezea arruqya, ni ruqya maalum. Hii ndo ambayo imethibiti kwa Mtume, wa ta'udhata wa da'wat almubaha fahadha jaizun. Kuna kuchomoa uchawi kwa kutumia ruqya na wataudh, na kujikinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa da'wati, na dua almubaha, fahadha jaiz. Kuna dua ambazo zinajuzu katika kuomba kutoa uchawi au kuchomoa uchawi. Kuna dua maalum kama ninavyosema kwamba kuna vitabu maalum vya kuweza kutoa sihr ambavyo havina shubuhati ndani yake. Kuna visomo mbalimbali vya kuweza kutoa ile sihri, hata kama mtu yuko mbali akafanyiwa, basi wallahi lazim kwa haki lillahi ta'ala, basi Mwenyezi Mungu akaleta nusra ikapatikana. Kwa anasema shekhe kwamba hii aina ya pili hii imethibiti kwamba haina shaka ndani yake katika kuondosha ule uchawi wa aina mbalimbali. Qala al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala, akasema Imamu Hafidh Ibn Hajari, innama nahnu fitna fala takfur, kwamba Allah aliposema katika innama nahnu fitna katika fala takfur, msikufuru, fihi ishara, kuna ishara ila anna ta'lama sihri kufran, kwamba mtu akijifundisha uchawi amefanya nini? Kufuru ya kumkera Allah subhanahu wa ta'ala. Maana mtu ambaye anajifundisha mambo haya ya kuchomoa watu majini kwa kutumia uchawi, anamfanyia mtu ruqya, lakini ruqya ile kwamba anachomoa ule uchawi kutumia njia anazojua yeye, atumie njia sahihi za kumkinga kwa ajili ya Allah, kumsomea ruqya, kumfanyia vitabu mbalimbali ambavyo vimethibiti, basi akatumia njia nyingine, basi huyo anamkera Allah subhanahu wa ta'ala. Inna anwa' as-sihri, kwa sababu huu uchawi tarbatu wa talaqa fi uddat al-umuri, unakaa kipindi kirefu sana katika mwili wa mtu. Yani uchawi, mtu akitengeneza jambo la uchawi si kama jambo litakaa leo na kesho, hapana. Uchawi unachukua kariban miezi mingi, miaka mingi. Uchawi unaweza kuchukua kariban hata miaka 20, miaka 30. Kuna wengine wanapata madhara haya miaka 20, miaka 30, miaka 5, miaka 10, inategemea na ule uchawi yule mchawi alinuia katika maisha gani. Lakini lau hatta anna man takallama an sihri, lakini yule aliyeuzungumza ule uchawi au aliyeufanya ule uchawi, labda kama ndo kaufanya, wa anwa'i, akatumia mbinu zake, anwaa tusalli ila 80, basi akatumia zile anwani 80. Manake uchawi una anwani 80, ina maana katika anwani 80 zile akatumia anwani yoyote katika 80 zile za kukurushia wewe katika mwili wako. Wa baada alqira'ata almudhakkira walmuhathatha lihadha alanwa', na akatumia aina yote, ikiwa uchawi wa kukufukia kitu katika ardhi, ikiwa karusha kitu kimekuingia, ikiwa usiku anakulisha vitu, ikiwa usiku anakukimbiza katika kukuletea ndoto, ikiwa usiku labda unaota labda unaruka, ikiwa katika maisha yako huwezi kufanya tendo la ndoa labda kwa sababu wewe na mkeo akafanya uchawi ule, ikiwa alikufungia labda akakutia hasadi. Anasema shekhe, wajaa anwaa as-sihr, zote ni anwaa za sihr allati taghiru anwaa haqiqatan tarbatu bifuhumi as-sihr al-asliya. Basi hizi ni anwaa zote za sihri ambazo kiasili zipo. Yani ukisema kwamba uchawi wa makaburini upo, uchawi wa kurusha upo, uchawi wa kuharibiwa maisha upo, uchawi wa kutegwa upo, ina maana uchawi wote upo. As-sa'i 80 alwuhush kadhalika tafsir al-ayat al-hakam. Lakini kuna aya ambazo unaweza ukazisoma, kuna visomo mbalimbali ambavyo unaweza ukavifanya kwa sababu umegawika uchawi katika maeneo mbalimbali. Wa kabla an yata'arradha al-anwa' as-sihri bitafadhil, na kabla mtu hajajua uchawi gani unaomtesa, sharti yule aliyerogwa ajue. Manake kila uchawi una namna yake na una tafsiri yake. Ndio maana tukasema leo tuma message yako ili tuweze kukupambanulia. Sio kila uchawi labda ukasema uchawi huu ni aina fulani, lakini uchawi una aksam, una aina fulani. Kwa mfano labda uchawi tuzungumze kidogo, huwa sihri mat'amu sihriya, vyakula labda vya kulishwa. Uchawi wa mat'amu sihriya, vyakula vya kulishwa vinakuja namna gani? Unaweza ukaota usiku labda unakula labda samaki, unakula nyama, labda unakula mtu, labda unakula supu, uko katika maeneo mfano ya kula.
Kwa hiyo hii ni sihiri ya mat'amu sihria, ni sihiri ya nini? Ya kulishwa. Lakini hii ina ibtali yake, yani ina njia zake za kuibatilisha. Kuna dawa maalum ambazo unaweza ukapikiwa na vikasoma visomo ukaambiwa kula dawa ile, basi sihiri ikatoka biduni shirkia, bila kumshirikisha Allah, kwa sababu imeingia ndani ya nini? Ndani ya tumbo, imeleta athari labda na athari kubwa, labda ukawa huzai, ukawa vitu vinatembea ndani ya mwili, tumbo lako ikawa linavimba, ukapata labda maradhi ya tumbo, ukapata mayoma, ukawa huzai na mambo mengine mbalimbali. Kwa hiyo hii ni sihri mat'amu, si kwa mfano tu. Lakini kuna sihri lingine labda manfuna fil qubur, labda ikazikwa kaburini, si takhil wal isti'an bi anna ta'thir as-sihri la yanfidu illa bi idhnillahi al-qadar, kwamba mtu ajue kwamba kule kuchomoa uchawi kwa njia asiyekuwa Allah, yani kwa njia ambayo sio Mwenyezi Mungu anayopa, sababu ule ni mtihani Allah amekupa, sababu hata hawa wachawi hawawezi wakakuroga illa biidhnillah, wapate idhni kwa Allah. Idhni kwa nani? Kwa Allah. Sasa wama hum bidharina bihi min ahadi illa biidhnillah, hawawezi wakamroga mtu isipokuwa apate idhni kwa Allah. Kwa hiyo Allah alikupa mtihani ukapata uchawi, ukarogwa, ukaharibikiwa maisha, ukawa huna pa kwenda. Kwa hiyo ule ni mtihani kwako, la budda kwamba hakuna buda, lazima ufanye njia sahihi za kuweza kutoa ule uchawi ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezitaja kwamba hizi ni njia maalumu za kuweza kuondosha ile sihri biidhnillah. Laisa alqasdu mutalli'an an ardhi jaraika hadha almawdha, usitoke katika nje ya maudha, yani nje ya zile sheria za dini kutoa uchawi, yani usichomoe uchawi ndani ya mwili ukasema kuchomoa uchawi huku ndo kutasababisha mimi nifanikiwe katika hili jambo ambalo nakwenda kulifanya. Hapana. Ghaliban ma takuna al-a'rad mushtarakatan baina al-sihr wal anwa' al-ukhra min al-amrad allati tusibu an-nafs al-bashariyya. Kuna vitu viwili katika maradhi ya mtu ambayo ya kichawi yanampata nafsi al-bashariyya, yani yule muhusika mgonjwa. Jambo la kwanza atakuwa kwamba ameamini kwamba tayari amepata mtihani wa Allah, lakini vile vile katika maradhi yake labda akaona si kawaida, nimekwenda hospitali, nimeangalia vipimo, nimeangalia kila kitu kipo sawa, lakini bado usiku na hot, bado naota, bado nafukuzwa usiku nikilala, bado naona kuna mtu ananisimamia, naona kuna mtu ananifuata, naona labda hivi. Zile ni bishara, anasema Sheikh, zile zinaitwa bisharatul basharia, yani kuna bishara za wazi wazi ambazo wewe mwenyewe unaziona. Kuna watu wanaona mpaka kwa macho, yani anaona sasa kwamba ili si jambo la kawaida, na maana hata hapa sihiri, kwa hiyo lazima aitoe. Yani kuna mtu kakaa katika nyumba yake anahisi mchanga unamwagwa, anahisi nyumba inatikisika, familia, mara mtoto kafariki kihafla hafla kiajabu ajabu, mara anahisi huyu mama mtu anarepuka, mara watoto wale, mara mtoto anaumwa hafla, yani familia kila siku mtihani, akipata pesa tu basi mara huyu kaumwa. Yani kuna vitu nafsi albasharia, yani lazima avichunguze katika maisha yake ya kawaida. Ni maisha ambayo yanakuja kwamba ajue kwamba hii ni nusra, lazima niitoe. Na sisi leo tupo hapa katika kuitoa uchawi, kuondosha kwa uwezo wa Allah, kutumia nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na nguvu ambazo Allah ametupa. Na maana tukasema kwamba leo ni siku pekee kabisa ambayo tutakuwa tuko live hapa, unatuma message yako, tunakujibu kwa uwezo wa Allah kwa kile ambacho wewe umetaka kukifanya, ambacho labda kitu kile kikamkera Allah Subhanahu wa Ta'ala katika njia ambayo ipo. La budda lilmuallij, hakuna budi yule atakayetoa ile sihar, atakayetoa ule uchawi, min taakada min salamati nahia, atoe kwa salamati nahia bilmaridhi, yule mgonjwa amtoe katika njia ambazo zinaweza kutoa ule uchawi. Maana uchawi una nguvu jamani, lakini anaye nguvu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ana nguvu na aliyetumba sisi na binadamu. Kwa hiyo yule mtabibu atumie nguvu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maarifatil asbabi arraisia tilka al-amradhi wa ta'thiriha, ajue maradhi yale yule mgonjwa wa kichawi yamemwathiri kwa namna gani na anaweza kupita njia gani. Sio kila mtu anajua njia za kupita. Hapa nieleweke, kuna watu wanaweza kumwendea kwa mkuta kavaa kanzu na kilemba, ukamuona YouTube kavaa kilemba vizuri, labda yuko hivi. Hapana, lazima tujue awe anayajua haya, anaweza kukutoa vipi, kukuchomoa vipi uchawi katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa min thumma inja'i mithla tilka al-asbaba bihadath yaqidu al-mardha bi anna al-mu'anatu najbihin an amradhiha, kwamba lazima ajue yale maradhi yake, alafu ajue maradhi yale sasa naweza kupita njia fulani kuchomoa uchawi. Kwa hiyo inshallah biidhnillahi tabaraka wa taala, kwa wale ambao tufuatia chaneli yetu, ningewaomba mimi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtu anapofanyiwa uchawi, uchawi hauchomolewi kwa uchawi. Nitafute nikupe njia 80 za kuweza kuchomoa uchawi, na tunaweza kufanya kazi gani kwa kuchomoa uchawi ambao hata kama uchawi ule uko mbali, hata kama ule uko katika nchi mbalimbali, basi kwa uwezo wa Allah, Allah yuko dunia nzima, tukauchomoa biidhnillah tabaraka. Kila jambo la mwisho tunawakaribisha kesho katika dua yetu kubwa sana Hapa kituoni kwetu Vikindu, na dua hizi zinafanyika kila siku ya Jumapili asubuhi kuanzia asubuhi mpaka saa 7. Kwa hiyo wewe ambaye unatokea katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Dar es Salaam, katika mji wa Dar es Salaam, kwa hiyo inshallah kesho tufike asubuhi, tunakwenda kufanya dua kubwa, na dua ya kesho itakuwa ni nusra, ni kuchomoa uchawi, na kama leo nilivyosema kwamba nusra hii inakamata watu wote katika dunia. Kwa hiyo kesho wewe ambaye unakaa Dar es Salaam au unakaa Tanzania usipate tabu ya dua hii ya kuchomoa uchawi. Njoo kesho wewe mwenyewe uone live kabisa jinsi gani tunavyosoma dua hii ya kuchomoa uchawi kumwelekea Allah Subhana wa Ta'ala. Tunapatikana Vikindu, wewe panda gari katika sehemu yote ambayo upo, shuka Vikindu Magogo Matatu. Ukifika Magogo Matatu ulizia kwa Sheikh Salum Damba wapi utafika, na kesho ni siku ya kuchomoa uchawi. Lakini kwa wewe ambaye unaishi katika nchi mbalimbali duniani na umeyasikia haya, unataka uchomolewa uchawi kwa njia sahihi ambayo Mtume ametuthibitishia, basi inshallah mimi nazijua njia hizi, nitafute kwa WhatsApp na leo tuma meseji yako hapa biidhnillah tabaraka taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.